Ni Alhamis ya tarehe 2 mwezi wa 6 2022. Karibu sana katika usomaji wa magazeti na mimi ni Joaquin Mwasi, akilarusha matangazo haya leo ni Idi Lugendo. Nikumbushe tu unaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 ukitembelea tovuti ya M-Paper, lakini pia ukipakua application ya TimesMajira huko utaweza kusoma gazeti la Majira bure kabisa. Na nianze na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Wengi wapongeza bei ya mafuta kushushwa, Samia amwaga magari 241 TASAF aipa 5, lakini milioni 12 wapata chanjo ya polio. Shaka abomoa upinzani, Ruangwa wenye ufisadi. Kwa habari zaidi basi jipatie nakala yako hii ya Majira, gazeti huru la kila siku. Katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, mageuzi makubwa sekta ya nishati, shilingi trilioni 6.5 kufikisha umeme vitongoji vyote, vituo kuuza petroli vijijini. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Samia ataka usimamizi magari TASAF, ukurasa wa pili. Sabaya afunguliwa kesi Moshi, ukurasa wa tatu. Mpango aikaribisha skani ya biashara uwekezaji, ukurasa wa tatu pia. Lakini housegirl houseboy mbaroni kifo cha mtoto aliyenyongwa, ukurasa wa pili. Majaliwa azibana taasisi ujenzi mji wa serikali, ukurasa wa ndani katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Jamvi la Habari, Wizara ya Nishati yaomba bajeti ya trilioni 2.7, lakini Nape azuia ujumbe fupi zisizo na tija kutoka kampuni za simu. Habari nyingine panasema Shaka aagiza Wizara ya Kilimo kupeleka mahindi ya bei nafuu Lindi. Kujipatia nakala yako hii ya Jamvi la Habari utaweza kusoma habari hizi kwa undani zaidi. Nihamie katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Unyama, hausigeli adaiwa kumnyonga mtoto wa bosi, mume amjeruhi mke sehemu za siri, ukurasa wa pili. Lakini Samia aagiza viongozi maisha duni kunufaika TASAF na dira mpya nishati. Jipatia nakala yako hii ya Nipashe Mwanga wa Jamii utasoma habari hizi kwa ukamilifu zaidi. Uhuru kweli daima, Rais Samia aipa TASAF magari 241, lakini bajeti 2022 2023 mageuzi makubwa nishati, maagizo 8 ya waziri mkuu Dodoma. Lakini Sabaya afunguliwa kesi mpya Moshi. Jipatie nakala yako hii ya Uhuru utaweza kusoma habari hizi kwa undani zaidi. Mwananchi Tanzania, habari kuu inasema Sabaya kortini tena atoa chozi, ni bajeti ya mageuzi ya nishati kipaumbele uzalishaji umeme, lakini magari TASAF kuwatokea vigogo pwani, familia ya mke mume pamoja. Askofu Mwaikali azuia kuapishwa askofu mteule. Ukipatia nakala yako hii ya Mwananchi Tanzania utaweza kusoma habari hizi kwa ukamilifu zaidi. Katika kurasa za michezo na burudani, katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, Coca-Cola avutia maelfu kuona kombe la dunia, lakini Amazulu Orlando Casablanca za muania Pablo. Ukijipatia nakala yako hii ya Majira utasoma habari hizi kwa undani zaidi. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Yanga hakuna kulala, lakini wadau wa mjadili Pablo Simba. Ukijipatia nakala yako hii Habari Leo utasoma habari zote kwa ukamilifu zaidi. Jamvi la Habari, habari kuu inasema Simba Sports Club watofautiana kutimuliwa Pablo, lakini mbunge wa Muheza akabidhi kata tatu vifaa vya michezo. Na katika upande wa burudani, Zuchu msanii mwenyewe ushawishi kimauzo mtandaoni. Ukijipatia nakala yako hii ya Jamvi la Habari utasoma habari hizi kwa undani zaidi. Katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, Nabi ataja wa kusajili Yanga, lakini Simba asema tumefanya maamuzi sahihi. Na niamie katika gazeti Uhuru kweli daima, katika kurasa za michezo na burudani, Tandau bai madadi watoa mchongo wa kuandaa AFCON, lakini Luiza aanza kuisuka upya cha Mudata, na Rais Samia ataka maboresho tuzo za wasanii nchini, lakini Taifa Stars yafuata pointi 3 kwa Niger. Ukipata nakala yako hii ya Uhuru kweli daima, basi utaweza kusoma habari hizi kwa undani zaidi. Katika gazeti Mwanasport, katokea michezo na burudani, Pablo afunguka kilichomng'oa awataja mastaa kuaga rasmi, lakini Nabi naye asema Morrison na mwachaje, azungumza na Mwanaspoti atoa sababu za kushtua, lakini Aziz Ki asema anakuja Yanga, asisitiza Yakba asiachwe. Kujipatia nakala yako hii ya Mwanaspoti, basi utasoma habari hizi kwa ukamilifu zaidi. Na hizo ni habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele za nyumba za michezo na burudani. Kumbushe tu unaweza kusoma habari zote kwa ukamilifu zaidi ukijipatia nakala hizi, lakini pia unaweza kupakua application ya TimesMajira na utaweza kusoma gazeti la Majira bure. Una ukipi unaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 kutembelea tovuti ya M-Paper. Usisahau pia kufuatilia katika website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Mimi ni Jacqueline Martin, Na arusha matangazo haya ni Idi Lugendo, na nikutakia siku njema.